Kisha anaendelea shekhe, ameleta herufi mbili nyingine, sod na dhod. Sod na dhod. Hii sod yenyewe ni kama vile swa, ni kama swa, yani sw swa, lakini yenyewe inakuwa hauitamkii nje ya kinywa, yani swa ndio ya kawaida, swa swa. Sasa hii kidogo kama unaitamkia kwa ndani, swa swa swa, na unaitamka ikiwa ulimi wako umegusa meno kwa pembeni. Kwa upande wa kulia ulimi umegusa meno ya juu pembeni, na upande wa kushoto wa ulimi umegusa meno ya juu pembeni. Swa swa, kutamka hivyo inatoka vizuri zaidi, swa. Halafu dhod, dhod, dhod yenyewe ukitamka ulimi wako unakuwa umegusa kwenye meno juu hapa, dhod dhod. Unatamka ukiwa ulimi umegusa kwenye meno juu, kisha unauachia dhod dhod. Kwa hiyo sod sod dhod, sod na dhod. Herufi hizi huwa zinasumbua sana mwanzoni pale. Hata mimi binafsi wakati naanza kusoma herufi mwanzoni, kuna herufi sikuwa nikiweza kuzisoma sana sana, ilikuwa ni herufi kha na ghain. Kha na ghain, herufi hizi mbili nilikuwa napata shida kwenye kuzitamka, hasa hasa ghain. Kwa hiyo sikuweza kutamka ghain, kwa tamka kha kwenye sehemu ya ghain, kwa tamka kha kha, lakini alhamdulillah hivi sasa naweza kuzitamka. Kwa hiyo kwanza ni kha, nyingine ghain. Kwa hiyo kidogo kidogo unapofanya mazoezi, unavyotamka utakosea, lakini kuweka bidii inshallah utaweza kuzitamka sawa sawa kwenye herufi zetu mbili hizi hapa. Hizi zina changamoto kwenye kuzitamka, lakini kidogo kidogo unavyozidi kuzitamka, kufanya mazoezi, ulimi utazoea na utaweza kuzitamka insha Allah. Tunaanza kusoma upande wa kulia. Nasema shekhe, kwa zote zina fatha hapa. Zikiwa na fatha hii swad utaisoma so na dhad utaisoma dha. Kwa hiyo swa dha, swa dha. Kwa tunaanza kusoma upande wa kulia hapo, swa dha, swa dha, da swa sha, da swa sha, kisha ha dha, ha dha, kisha ba so da, ba so da, kisha so ba ra, so ba ra, kisha ta za so, ta za so, kisha a ha dha, a ha dha, kisha da sha tha, da sha tha, kisha sa za so, sa za so, kisha sha kha ta, sha kha ta, kisha ra swa so, ra swa so. Naingia upande wa katikati, nasema hapo shekhe, dha swa, dha swa, dha swa, kisha ra sa dha, ra swa, ra sa dha, kisha za kha dha, za kha dha, kisha ha dha ra, ha dha ra, kisha dha ja a, dha ja a, kisha tha sha so, tha sha so, kisha ta za kha, ta za kha, kisha da ha dha, da ha dha, kisha ra kha so, ra kha so, kisha dha ba ja, dha ba ja, kisha swa tha sha, swa tha sha. Upande wa tatu anasema hapo swa sa za, swa sa za, kisha tha so sha, tha so sha.
Kisha sha, ta, ja, sha, ta, ja, kisha sa, ba, ra, sa, ba, ra, kisha da, ra, dha, da, ra, dha, kisha dha, ja, ra, dha, ja, ra, kisha ta, dha, da, ta, dha, da, kisha a, ba, so, a, ba, so, kisha ra, dha, ha, ra, dha, ha, kisha ta, a, dha, ta, a, dha, kisha dha, ha, dha, dha, ha, dha, dha, ha, dha. Kisha nasema chini hapo ihfadh, hifadhi a, ba, ta, tha, ja, ha, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, so na dha.